Refresh.
Lakini pia ukiachana na hivyo, tulipata nafasi ya kuzungumza na Madee. We all know that Madee ana ngoma yake ya Hadithi ambapo aliiachia mwaka jana kipindi kile cha kampeni. Ni wimbo ambao anamsifia Rais Magufuli, lakini pia aliitengeneza katika mfumo wa kuhadisia watoto wake mema au mazuri ambayo aliyafanya Rais Magufuli. Sasa sisi tulitaka tufahamu kutoka kwa Madee, alifikiria nini hadi kuja na idea ya kutengeneza ngoma kama hiyo. Right now ndo tunaona uhalisia au maana ya ngoma hiyo ya Hadithi ambayo aliitengeneza Madee kipindi kile cha kampeni.
Kama Mtanzania, kama binadamu pia, shock ni lazima, haswa kwa aina ya mtu mwenyewe ambaye anazungumziwa. Unajua kiongozi aina ya Magufuli wanakuwaga ni wachache sana, wanaweza wakatokea ndani ya miaka 20 30 kwa mara moja. Sasa Afrika nafikiri tulikuwa tuko na hiyo gift. Tanzania pia tuko na hiyo gift kwa sababu ndo zao letu. Lakini pia dunia, kwa sababu tumeona kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa akivifanyia maamuzi kule duniani, wanaviona sahihi na wanasupport jamaa alichokifanya au mheshimiwa alichokijibu au alichoamua kiko sahihi. Kwa hiyo ni gift. Kwa hiyo itachukua muda, lakini naamini kama taifa tutaenda kuwa sawa. Nafikiri tunatakiwa tujifunze kitu kimoja, upendo. Upendo pia appreciate kwa mtu naye mkubali, naye mpenda, mwambie mapema. Ukichelewa kumwambia akilala, ukimwambia hatoona, hatosikia. So mimi wakati na rekodi ule wimbo, watu wengi sana walikuwa wanaufikiria ule wimbo kama ni wimbo fulani vya kampeni. Mpaka baadhi ya vituo vya radio, television hawakuwahi kuucheza kwa kuamini kwamba ule wimbo ni wa kampeni. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa najaribu kuelezea, jamani, huu ni wimbo kama vile nyimbo zingine, mtu anavyosifia gari lake, mtu anavyosifia mpenzi wake, mtu anavyosifia sijui ni nguo zake. Mimi nimeamua kumsifia Mheshimiwa Rais. Lakini nafikiri timing ilikuwa imeenda wrong kidogo kutokana na kile kipindi kilikuwa ni kipindi cha kampeni. Kwa watu wengi wakaona kwamba ni wimbo wa kampeni, lakini sikuwa huko, nilikuwa najaribu kujielezea the way ninavyomfeel. Sio tu nisubiri leo kalala ndo nimwambie, no, nilikuwa nataka nimwambie mapema, na nafikiri nilipata hiyo nafasi. Tulikuwa tuko kwenye show, nafikiri ilikuwa kama sio Karatu hivi. Nilikuwa na uimba ule wimbo, nilikuwa namuona anafurahi, anapiga makofi. Kwa hiyo ile ndo kitu ambayo mimi nilikuwa naitaka. Sikuwa nataka chochote zaidi ya kunisikia, anione kwamba namsifia akiwa bado yuko hai. So hii ni kama funzo, liende kuwa funzo tu kwa wanamuziki, pia wajaribu kuandika vitu ambavyo vitabakia, liwe funzo kwa washikaji tu, raia wa kawaida. Msifie mwenzako, amini uwezo wake, mwelezee sifa zake kabla hajaondoka. Hivyo hilo ndio lilikuwa lengo langu.
Vitu gani haswa labda unavikumbuka sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais Magufuli?
Mimi nafikiri ni namna ambavyo ametuheshimisha. Naweza kutumia hilo neno, ametuheshimisha kutokana na namna ambavyo unajua serikali, as a serikali kuna aina ya watu hao walikuwa hawaamini kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa namna ambavyo kuna baadhi ya wenzetu labda walikuwa wanauchukulia kama muziki fulani wa kihuni, kwa hiyo wanafanya mambo ya uhuni. Kwa hiyo hata wale wakuu ambao wanakuwa wapo kwenye serikali wanaona kama wauni, lakini Mheshimiwa Rais hiyo hakuangalia. Yeye alijua tu hii ni kazi kama kazi zingine, kwa hiyo akatuheshimisha kwa wale wafanyakazi wake, na maanisha ambao wateule wake, mawaziri, wabunge, nani wote sasa hivi sisi wanatuheshimu kutokana na namna ambavyo yeye ametuheshimisha kwao. Nafikiri hiko ni kikubwa, wanamuziki, wasanii kwa ujumla tunatakiwa tujivunie sana. Sasa hivi tuna uwezo wa kwenda ofisi yoyote ya serikali tukasikilizwa kwa bashasha, tofauti na mwanzo ambavyo ilikuwa ukiambiwa wewe mwanamuziki, subiri pale au utacheleweshwa, au ukitaka location sehemu fulani utanyimwa. Lakini yeye alitoa ruksa popote pale ambapo msanii anatakiwa afanye kazi yake, naomba aruhusiwe. Kwa hiyo nafikiri tutamkumbuka kwa kutuheshimisha.
Alikuwa ni mwenyekiti wa CCM, alitufanya sisi tupendwe kila sehemu. Alikuwa ni mwana kwetu, yeye kiongozi wetu, alikuwa ni mchizi wetu na alikuwa ni baba yetu. Huyu ni mwamba Magu kutoka Chato, alikuwa ndo rais bora.